Anilete vikwazo kwazo pala, tumia rangi nyekundu maka uandike. Natamani isingekuwa karatasi tu, hata kalamu ungekuwa nayo. Ujazejaze kote kwenye vinafasi juu, maneno yako yananipa moyo. Kasuku wangu, ehehe, kasuku onana, kasuku wangu, niko pashimo unitembele, kasuku wangu, ehehe, kasuku onana, kasuku wangu, pata mazuri unilete. We kasuku, nami ni kweli umenitunuku, ila sielewi mchana usiku, nikikusoma napata kitu wala sibiwi. Hivi we ni kitabu cha aina gani cha kusomea cha kuandikia? Unanipa jawabu niko darasani, na ukikosa unanitania. Kufunga na kufumba tuwe pamoja, masomo yasijayumba. Hey, hey, hey. Naimba nikidunda, ya kuwa zabibu mtini ningekutunda. Hey, hey, hey. Natamani isingekuwa karatasi tu, hata kalamu ungekuwa nayo. Ujazejaze kote kwenye vinafasi juu, maneno yako yananipa moyo.
Kasuku wangu, hehehe, kasuku, onana kasuku wangu, niko pashimo unitembele, kasuku wangu, hehehe, kasuku, onana kasuku wangu, pata mazuri unilete.
Njoo unisalimie, usiniache mie, sitaki niangamie. Kasuku,
Njoo unisalimie,
usiniache mie.
Chimbi keyo ah. Ima ima mama, uko tayari ama bado najiandaa? Moyo una furaha, nimenunua vazi utakalolivaa. Ahadi zangu basi zitimie, isiwe sarakasi uninunie. Si unajua wasiwasi wangu mie, uepuke uepuke vinywaji sharubati na nyama choma, ingia katikati uruke ngoma. Nimetota mashati jasho kutona, nimekesha Ulaya. Walovunja kabati kwa za kushona, timbwili varangati kufa kupona. Hapa ni mikakati, usiulize mbona mimi sina ubaya. Chochote nachotaka ni sawa, chochote nachotaka ni sawa, chochote nachotaka ni sawa, nimeshakubali utatimiziwa. Chochote nachotaka ni sawa, chochote nachotaka ni sawa, chochote nachotaka ni sawa. Unataka asali, ng'ombe za maziwa. Loyal I promise to be, betrayal mimi siahidi, na kupendaga sitokumwaga. Vishawishi nimeambiwa vingi, na tuwe madhubuti, nyumba yenye msingi, penzi furika tele tele, ndindindi nimeamua mimi. Jipambe jigambe, leo ni siku yako na itambe, marafiki zako kila upande wameshafika, tupige sherehe.
Jua. Marwa, Marwa, Marwa. DJ, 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 DJ. Unajua ngoma kama hizo na watu ambao wana vitambi
Yeah.
Remix!
wa havienda eh?
Wewe ngoja. Remix! Kasuku Maina.
Haiendangi. Anyway, good morning once again. Karibu sana ndani ya Coco Asubuhi 98.9 ladhayapwani ndio mpango mzima. Mimi naitwa Anita Santuri, niko na mwenzangu Joseph Marwa na ndani ya studio tuko na kijana wetu hapa hapa nyumbani KO. Karibu sana bro.
Asante sana.
Kwa mara nyingine.
Ya.
Wanasema tunakupendelea sana mudani.
Sasa nashukuru hapa ni nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa Kilifi, ni mzaliwa wa Pwani Kenya kaskazini
Na uko na content ya kusikizwa.
kabisa.
Waambie tu hivyo. Simple. Hatukuititi ovyo ovyo hapa.
Alafu ngoja basi introduce manager wake we bro. Usipo ni introduce unarudi nyumbani
Yeah.
Ati wewe ndo manager?
Kalesa.
Nimekuja na meneja wangu anaitwa Kai Flames, amekaa pale.
Kai Flames.
Ya, kwa hiyo huyu anapotaka kuchukua nafasi ambayo si yake inabidi analipia.
Kwisha. Haya, una shilingi ngapi Marwa?
Yeah.
Kulipia? Ngojea.
Manager siku hizi wanalipia.
Oya, umekuja na flight ama?
Unajua biashara ya muziki ni ngumu, usitake jukumu usiloliweza.
Unajua kuna lanes?
Kweli. Hai.
Siko hapo.
Kwanza KO, poleni sana kwa msiba.
Ya, tushapoa kabisa.
Poleni, poleni sana. Poleni kwa kumpoteza Mzee Gili, poleni sana.
Tushapoa kabisa, na niwape pole pia wajomba zangu, familia kwa Kanungu pale. Ya, kwa sababu wao ndio waathirika wa kwanza, alafu tuje sisi watoto. Ya.
Poleni, poleni, poleni. Wawe pole sana.
Kabisa.
Tukija katika mziki, mbona umerudi?
Ya.
Umekuja kufuata nini hapa hata kama tunakupenda sana? Kilichokuregesha hapa ni nini mwanzo?
Sasa mimi miaka 22 nisiimbe nifanye kazi gani?
Enyewe swali zuri.
Mlikuwa mwataka niende wapi?
Enyewe hilo ni swali zuri. Hapo pa kweli hapo.
Lazima mi niimbe, alafu mi mwenyewe ni mziki, kwa hiyo siwezi jiacha. Yeah.
So now since the last time ulikuwa hapa, how many projects ambazo umezitoa so far?
Nimetoa kama ngoma 10 sasa hivi.
Tokea the last time ulikuwa hapa?
Yeah, kwa sababu ilikuwa last year na mimi nimekuwa kila mwezi natoa nyimbo.
Cappuccino. Mi naomba tu kwa dakika kama 3 ama 4 utugusishie gusishie tu. Maanake kuna zile ambazo hatujazisikia, kuna zile ambazo yani msikilizaji ndani ya studio tuko na KO asubuhi ya leo, na kuna ule unakumbuka kuna kijana alikuwa aliomba collab kupitia mimi.
Yeah, nakumbuka mkinipigia simu.
Sasa kama ule kijana anasikiza show sasa hivi, jamani tunakutafuta. Tunakutafuta sana hapa. Kwa hivyo Cappuccino, bwaga kisonga tukisongelea mbele. Hebu twende nalo bro.
Yeah. Yeah, yo.
KJ on the beat.
Sa, Queen Lisa. Timbi. Oh, na, na, na. Yeah, yo. Yeah, in the world of fantasy, when I dream I see you, mommy.
Please give me more beats.
You're a star in a galaxy, mawinguni uko angani. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Never leave me alone, alone, niwe single like a widow. Anga iko visible. Hivyo ni vivurugamani usivishiriki ngo. Yeah. Najiuliza wapi ulikokuwa, maana zamani sile ningekujua, nisingeliza nikaugua ila nakuhimiza na kuashua basi usije kata nikakuumiza roho, nimekupa nafasi, mitihani kawaida will never lose hope. Oh, oh, oh. Iwe vitendo, iwe vitendo, iwe vitendo, isiwe maneno maneno. Yeah. Yeah.
Oh my God.
KJ on the
Now, hear this. Hear this.
Mambo mengi yalinichanganya zamani, ni ujinga ama ni utoto, nayosema kama nakosea sidhani, chungu kuu halikosi ukoko. Uwepo wako unanipa faraja, walinitesa wengi waliniacha hoi. Kuna mamba umeweka daraja, kwenye giza wendo langu koroboi. Sipokuona moyoni ninaikosara, mawazo ninaikosara. Wivu ni mwingi kwa ndani umenijaa, kwa ndani umeshanijaa. Wangu kipenzi wewe, mimi natamani kuwa na wewe, ujue mimi nakupenda, nataka milele niwe nawe, sambamba sambamba na wewe, nataka tuwe marafiki, sambamba sambamba na wewe, usiniache kwenye dhiki, sambamba sambamba na wewe. Yeah, yo. Baby call via the phone, silali leo mimi niko on, let's have fun to dawn, nakufuata paka jikoni, niaje mapenzi ananichizisha, umoja siwezi anavotingisha. Imebana kwa suti, imebana kwa hips, katoto bisikuti, katoto Mona Lisa. Oh, oh, oh. Hebu fanya twende chumbani, nataka mwaga sumu. Oh, oh, oh. Mafuriko na matsunami, yani mambo ni boom. For me, baby girl dance for me. For me, baby go down for me.
For me, baby girl dance for me, for me, baby go down for me.
Oh my God.
Yeah.
Now, hear this. Now, hear this.
Yeah.
KJ on the beat.
Mungu nipe ishara, ili gharika litapita. Nimeomba nyingi sala, ila bado sijafika. Wengine wakilala na kesha nikitafuta maarifa. Sijalala mitawala, sijakuasi, sijaondoka kwako. Mwenye ufunguo nipe ufunuo, mesema nisijali kuhusu kula na nguo, wendo langu chaguo, nipo kwenye ufuo wa bahari ya Shamu, kalifanya wako nisiaibike, mkono wako ukanishike, kwenye mawazo nifarijike, mimi ni wako nikamilishe. Kijana wako nisiaibike, mkono wako ukanishike, kwenye mawazo nifarijike, mimi ni wako nikamilishe.
DJ pula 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 pula. Jamani, on the ones and twos DJ Cappuccino. Jamani, hapa kuna tunakisababisha. Yaani pole pole, yani tunakwenda pole pole. Keyo, nikuulize swali.
Yo. Yeah.
Kati ya hizi project zako zote ambazo umezifanya the past 10 months, unaweza ukasema gani imefanya bora zaidi na imepokelewa vizuri zaidi kushinda ngoma zingine?
Yeah. Yeah. Ni ngumu kubaini kwa sababu kama Huruma iliyochezwa hapa, kuchanganya views ambazo ziko pale YouTube, ina views inaelekea 80,000 na ni audio. Tulishoot video lakini tukawa na issues kidogo, director ni kama kuna footage alipoteza.
Ala. Sasa wakati director anapoteza footage, sasa wewe unamfanyaje?
Yeah. Unajua sasa
Maana si umewekeza hela.
alideal na management tu, kuna vile alideal na mi niko na lawyer anaitwa Davis Katana Mganga, yeye ni legal advisor na ni lawyer pia.
Kai huyo. Yaani nyinyi watu wa Kikambala mmeamua tu, yani msonge hapo hapo.
Hapo hapo. So alialign na manager wakaelewana, kuna vile tu ili deal ambayo sitaki kuiongelea hapa.
Okay.
Ya, lakini tena kuna ngoma kama For Me ambayo nimefanya na Mr Blue, ina mchango wake mkubwa sana. Imemaliza mwezi jana, lakini ukiangalia views zake na influence ambayo imeleta ni kubwa sana. Ya, kuna kina Sambamba. Kwa hiyo siwezi sema ni gani imefanya vizuri zaidi, lakini kila nyimbo imefanya vizuri kwa upande wake.
Turudi kwa management. Forget kwamba yupo hapa huyo manager wako.
Yeah.
By the way hata hasikii.
Yeah.
Huwa nasikia ikifika mchana huwa masikio yake huwa hayafanyi kazi. Kwa hivyo hasikii kabisa.
Haina shida. Yeah.
How is your management kwa sasa na safari yako ya mziki ambao umekuwa na managers tofauti?
Yeah. Yeah.
Utofauti wa manager mwenye uko naye sasa hivi na managers ambao umekuwepo nao ni gani?
Yeah.
Tukilinganisha na growth pia nayo.
Of course, tutasema utofauti unaangaliwa na kazi na jinsi kazi zinavyofanya na consistency na malengo yanavyofikiwa. Waliokuwepo walifanya kazi yao wakafika pale walipofika. Lakini hata sasa hivi na mabadiliko kimuonekano, kiumri na quality ya muziki ninaofanya. Kwa hiyo management yangu ya sasa inafanya hivyo.
Okay.
Yaani kwenye hatua niliyopo sasa hivi hao wanahusika kwenye hilo. Kwa hiyo iko dhahiri tu maisha yangu ya sasa hivi ya kimuziki na kikawaida ni management yangu ya sasa hivi.
Okay.
Na yale ya mwanzo ni wale wa mwanzo.
Okay. Wewe kama msanii, do you get monthly payment?
Yeah.
Kama tuseme kama pesa za kujikimu kimwezi. Ama unajikimu kinamna gani?
Oh, of course, kwenye muziki ndiyo napata kwa sababu si kuna streaming and all that.
Tuziweke kidogo kando hizo za streaming.
As in kwa management yangu.
Ikija kwa management yako ambayo uko nayo, kuna jinsi ambavyo msanii anafaa kuwa. Kuna sehemu mimi na wewe tuwezi ishi mtaa mmoja.
Yeah.
Mimi utasumbuliwa kule mtaani.
Okay, niseme kitu. Unajua management yangu ni watu wangu wa kifamilia, yani si eti kwamba ni damu lakini ni wanangu.
Okay.
So walikuja kifamily na kiupendo, alafu ndo tukafanya biashara. Kwa hiyo mimi nikisema kaka Alpha kuna issue hapa, renti si nini, anatumia 10,000 lipa rent. Ni ndugu yangu wa damu huyo. Meneja Kai, kuna hivi na hivi na hivi, issue ya shule. Ataenda atafuta hela huko, atakaitafuta anipatie. Hayo ni maisha ya kawaida. So mimi kwangu siwezi account kwamba ni kila mwezi, lakini hakuna hitaji langu ambalo linakosa kuwa met.
Kushughulikiwa.
Ninavyovaa hivi nadhani hata nyinyi mnaona.
Tumeona. Tumeona ulivyokuja last time na sasa hivi tofauti.
Na bado ni wao wao. Yeah, ni bado ni wao. Kwa hiyo maisha yangu ya kawaida yanakuwa met. Siwezi sema kila mwezi ananipa kiwango fulani cha pesa, lakini majukumu yangu ya kila siku yanakuwa met.
Una advocate wa manager amefanya management imefanya kazi yake. What do you bring to the table apart from nikiwekeza kitu lazima pia na mimi?
Kwamba zaidi sasa hivi hata hela ikitoka hivi, maybe pesa investment ni kubwa kwa sasa hivi. So hela inarudi, lakini sio lengo letu kwa ile inayorudi.
Okay.
Sasa hivi ni muda wa kuinvest sana kuliko ile inayorudi.
Okay.
Yeah, so mimi naleta kwenye meza, lakini ninachokileta na kinachowekezwa ni kikubwa kuliko kile ambacho nakileta kwa sasa.
Okay. Kwa sasa.
Yeah.
Cappuccino. Hebu unaona tukisonga, nataka hizo ngoma zote tuzisikie, zile ambazo hatukuzisikia time. Zote, yani tubwagie one by one, pole pole tukisonga. Ili pia alafu upunguze kwingine, atubwagie mistari, maana hatutaki hiyo sauti. Akitoka hapa sauti hiyo imeisha. Cappuccino twende.
Yo, Kushman, Eddie wa Magenge.
Chimbi.
Oh my God. Now, hear this.
Asali tupu tena haishi hamu. Natoa ndizi naona unatabasamu, unataka kuimenya menya. Samaki nguva, samaki nguva, chupa ya soda shepu limenivuruga. Nikupe huba, unipe huba, nile nishibe wenda unayenifuga. Toto la kirabai, biriani tamu haikosi papai. Unavyonipa ukiniita sikatai. Give me love baby, give me more. Ooh, ooh. You're so blessed. Darling, me I must confess. Touch it, touch it, shake your waist. Girl, you are the one. Go down, go down, go down. You are so blessed. Darling, me I must confess. Touch it, touch it, shake your waist. Girl, you are the one. Go down, go down, go down. Oya mwanangu KJ, KO.
KJ on the beat.
Ingekuwaje? Mbona siku kujua zamani ningefanyaje? Ama kweli Mungu si Asumani, ningekuwaje? Unenifichia siri sana, ningesongaje mbele? Nilipoteza muda na watu wasionifaa, kufuchwa na dhoruba kuniacha umekataa. Nilipoteza muda na watu walioficha, kwa vitu kudakuda sikai kama nilichaka. Nimeupata mwanga nina nuru, muoga sokanga ni kunguru, kiunoni ni shanga vikuku, Kilimanjaro panda. Hebu ngoje kwanza.
Hebu Cappuccino, Cappuccino.
Unajua huo wimbo
Kuna ngoma ambayo umeipita kidogo haraka.
mimi naomba request yangu kwa redio. Wimbo urudieni kwa sababu ndo wimbo wangu mpya.
Nilishe hiyo.
Nilishe huo.
Alafu nimemwimbia mpenzi wangu ambaye anasikiliza sasa hivi. Kwa hiyo nilitaka niuimbe vizuri.
Tulia, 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 tufanye bonge la introduction. Kama hujawahi pendwa kama mimi, pole. Mwanzo naomba niombe msamaha sasa hivi. I am very sorry.
Yeah.
Kama hujawahi pigiwa bonge la introduction, pole. Kama hujawahi imbiwa we katika maisha yako, samahani sana. Lakini for the first time, unajua last time ulikuja ulikuwa una mtu wewe.
Nilikuwa sina mtu maana nilikuwa sina hela.
Asa producer nadhani hiyo umeipata. Eti uko na mtu sasa, jamani wanawake wanapenda hela huku nje. Lakini sasa hivi uko na mtu.
Sasa hivi niko na mtu. Nimewekeza kwenye hospitali by the way, kama ulisikia kuna hospitali tumefungua pale Mamba, nyumbani pale kwa Kanungu. Yeah, so nimewekeza hapo.
So sasa hivi alikufuata kwa sababu umefungua hospitali ya? Ama
Sivyo naweza nikamkimu kwa kiasi fulani.
unaweza kumweka vizuri. Jamani shem. Hebu hiyo nilishe, hebu naomba hebu ubwage amwimbie mpenzi wake vizuri na sisi tutafuatilia.
Mwanangu KJ Keyo,
KJ on the beat.
ingekuwaje? Mbona siku kujua zamani ningefanyaje? Kama kweli Mungu si Asumani ningekuwaje? Unenifichia siri za ndani ningesongaje mbele? Nilipoteza muda na watu wasionifaa, kwa fujo na dhoruba kuniacha umekataa. Nilipoteza muda na watu waliovichaa, kwa vitu gudaguda sikai kama nilichaka. Mimi nimeupata mwanga nina nuru, muoga sokanga ni kunguru, kiunoni ni shanga vikuku, Kilimanjaro panda kasuku. Na cheka cheka na vusuba, utajua kuwa na furahi, na dika dika nina kifaa, ruka ruka kama Masai, mama sambusa nipe bidhaa, nikupe miogo na chai, mimi nikufala fala. Unilishi tamu penzi lako, unilishi nahitaji mwenzako, tamu penzi lako, na mwandani wako, tamu penzi lako, nahitaji mwenzako, tamu penzi lako, na mwandani wako. Wameche kwenye profile na kwenye DM, wanakudanganya kukuita shame, nia zao sio nzuri hao, wanakudanganya achana nao. Maji ya kisima kwenye birika, umbo lake sura kadhalika, mtu gani wewe umekamilika, moyo wangu tu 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 tu, sina mwingine wewe wa mwisho kupendana naye,
Jamani. Hebu tupatie kidogo basi akapela. Kidogo tu.
sina mwingine wewe wa mwisho kupendana naye, acha waseme wewe wa mwisho kukutana naye, nacheka cheka na vuzuba utajua.
Unajua kuna mtu ana roho mbaya pale nje anasemaje? Mtaachana tu. Kuna mtu ana roho mbaya pale anasema wataachana tu, anamuimbia imbia huyo.
Unajua wakiomba hivyo Mungu anabadilisha.
Mungu anabadilisha.
Tunadili na maadui mwaka huu live live.
Live live. Usiondoke msikilizaji, tutakuwa tunachukua simu zenu muda mchache tu, ila kwa sasa naomba tupande upande wa pili, usiondoke. Na kuna ujumbe wa Sister Paris hapa kwako KO. Amesema nikwambie achana na huyo, njoo kwangu nikupe mapenzi ya kweli. Huyu anaitwa Sister Paris.
Unajua mimi huambia watu hivi, mimi sijazeka sana ama sija nini nini sana, lakini kwa kuwa nakaa na watu wenye hekima kama Mheshimiwa Kai, najua vitu fulani na experience yangu ndogo, naweza nikasema mtu apendani na mtu wake tu kwa sababu ya maneno au uzuri wa nje. Mtu anaangalia Je, huyo mtu kweli ni wa kufa na mimi au alikuwa tu anasema?
Siku hizi hatufi na mtu ndugu yangu. Siku hizi tuna
Sasa mimi niseme hivi. Kile ambacho msichana wa watu wa kutoka kule Malindi ananifanyia,
Ni wa Malindi? Kuisha wewe.
nisiseme, yani nisiongee sana. Mimi mwenyewe nimesema kwenye Nilishe kwamba kwa fujo na dhoruba kuniacha umekataa. Kwa hiyo yeye niambia ananipa mapenzi ya ukweli na hajaona hiyo dhoruba yenyewe.
Lakini sasa dhoruba sasa
Wakati yule ashaiona na amebaki na mimi.
KO. Hizi zote ni story. Hakuna dhoruba tunakaa. Unaona dhoruba ikikuja boss, wewe ndile mwenyewe. Hello Coco asubuhi. Hello.
Zimeishi na kuimba imba kwenye marudio runinga, ila wapi bado.
Bado.
Keyo, hongera kaka, kazi nzuri, lakini angalizo, usiondoke na bebi wangu hapo.
Yo. Yes. Kama
Hawezi ondoka na mimi.
Asante, nakupenda.
Wewe kwenda wewe. Yaani anatoa onyo na mapema. Keyo, kuna nyimbo hiyo, nyimbo yako mpya Nilishe.
yeah.
Tuambie kidogo tu kuhusu hiyo nyimbo.
Yani inspiration.
Mbali na kwamba ni ya mpenzi wako.
Yeah. Okay, ni ngoma ambayo ni unajua mimi ni mtu ambaye najiongeza kila siku. Kwa hivyo niliangalia I'm a good storyteller, yes, and I have a story about my girlfriend. Lakini nikataka kuiweka kwenye mtindo wa kisasa hivi na melodies ambazo zitawakaa watu. Ukiangalia competitors wengi kwenye soko letu la mziki wa Mombasa au wa Pwani ni wabongo, kwa sababu watu wetu wanasikiza sana Kiswahili.
Yes.
Kwa hivyo kumpa mtu bidhaa ambayo atakuwa anatosheka nayo ili asisikize watu wengine au nafasi ya wale watu iwe hakuna sana, kwamba sina haja ya mtu fulani, sikio yuko. Hiyo ndo biashara. Biashara ni competition na sio kwa ubaya.
Okay.
Ni lazima tupite katika angle ambayo itakuwa inatosheleza. Kwa hivyo ukiangalia ufundi niliyopita humo, nimezingatia originality. Ukisikiza utajua huu ni msanii wa Ziki la Nazi. Lakini pia ni nyimbo ambayo inajitosheleza kiasi cha kwamba sio lazima ukatosheke na mziki wa taifa lingine.
Unaweza ukaenjoy hapa hapa.
Unaweza ukaenjoy hapa hapa.
Kuna mtu hapa amesema, Coco vipi, naitwa Chris, naomba namba ya KO, kuna job nataka tuongee. So itabidi nimpatie meneja namba.
Yeah, sure.
Mambo vipi hapo, salamu zangu za weekendi. Akawataja kina Aisha jamani. Anapenda sana kazi unayoifanya wewe kijana huyu dada.
Asante.
Anapenda sana. So messages nyingi ambazo zipo hapa ni za kukupa shavu, kukuambia usonge na uendelee sana.
Yeah.
Uko na new project ambazo labda unafanya?
Shukran. Yeah, ziko nyingi zinakuja, lakini kwa sasa kwa sababu ni Nilishe na hata ndo tunaanza kuipromote. Kwanza nishukuru pia kakangu Presenter Kai, nimeona ameipost, Masauti ameipost jana, Brown Mauzo ameipost juzi, na bloggers kadhaa kutoka Nairobi, na naamini pia Coco inaenda kupost.
Tusha post tayari.
Msha post. Asanteni. Kwa hivyo sasa hivi kwa sababu tuna market Nilishe, wacha niongelee Nilishe, lakini project nyingi collabo zipo zinakuja.
Okay.
Yeah.
So tukimalizia malizia jamani. Wanaweza kukupata katika social media platform zako, unaitwa nani? Alafu tumalizie na Nilishe, uiperform vizuri. DJ ata dance hapo hapo tukisonga mbele.
Yeah, ni chekini stream my music at KO Kenya Official. YouTube digital platforms na kila mahali. Ni cheki TikTok official KO Kenya, ni cheki KO Kenya on Facebook, ni cheki official KO Kenya on Instagram. Yeah.
Okay. Cappuccino. Cappuccino, twende twende twende. Yaani mimi nataka nipande hapo stage na yeye. Mimi unajua mimi ni mnoma. Jamani, tukikuacha mikononi mwa DJ Cappuccino, thank you very much for the amazing time tumekuwa nayo tokea asubuhi. Ila kwa sasa jamani, Nilishe yake KO inatumalizia show.
Oya mwanangu KJ, KO,
KJ on the beat.
ingekuwaje? Mbona siku kuchwe zamani ningefanyaje? Ama kweli Mungu si Asumani, ningekuwaje?
Unanifichia siri sana, ningesonga aje mbele. Nilipoteza muda na watu wasionifaa, kwa fujo na dhoruba kuniacha umekataa. Nilipoteza muda na watu walioficha, kwa vitu kudakuda sikai kama nilichaka. Nimeupata mwanga nina nuru, muoga sokanga ni kunguru, kiunoni ni shanga vikuku, Kilimanjaro panda kasuku. Na cheka cheka navosuba, utajua kwa na furahi, na deka deka nina kifaa, ruka ruka kama Masai, mama sambusa nipe bidhaa, nikupe mihogo na chai, mimi nikufollow follow. Unilish tamu penzi lako, unilish nahitaji mwenzako, unilish tamu penzi lako, unilish na mwandani wako, unilish tamu penzi lako, unilish nahitaji mwenzako, unilish tamu penzi lako, unilish na mwandani wako.
Oh my God. Now, hear this. Now, hear this.
Oya mwanangu KJ. Oh, ah, ah. Yeah. Wameja kwenye profile na kwenye DM, wanakudanganya kukuita shem, nia zao sio nzuri yo, wanakudanganya achana nao. Maji ya kisima kwenye birika, umbo lake sura kadhalika, mtu gani umekamilika, moyo wangu tu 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 tu, sina mwingine wewe wa mwisho kupendana naye, acha waseme wewe wa mwisho kukutana naye. Na cheka cheka navosuba, utajua kwa na furahi, na deka deka nina kifaa, ruka ruka kama Masai, mama sambusa nipe bidhaa, nikupe mihogo na chai, mimi nikufollow follow. Unilish tamu penzi lako, unilish nahitaji mwenzako, tamu penzi lako, unilish na mwandani wako, tamu penzi lako, unilish nahitaji mwenzako, tamu penzi lako,